Crazy Rocket now available on PMBet.
Haki ya Mungu nakwambia mimi Yanga.
Na Mungu namwapia.
Haki ya Mungu mimi naapa kwa Mwenyezi Mungu mimi Yanga.
Wewe acha utani Ali wewe.
Mimi Yanga, haki ya Mungu nawaambia.
Ehe.
Mimi Yanga.
Mbona unamshirikisha Mungu tena kwenye timu?
Sasa Mungu si ndo amefanya sisi tupate pointi 3? Sasa kwa nini tusimshukuru Mwenyezi Mungu?
Dakika 90 umezionaje? Dakika 90 umezionaje?
Dakika 90 Mwenyezi Mungu alishapanga sisi tupate pointi 3. Kuna mtu anapinga.
Alishapanga.
Kama kuna mtu anapinga alete timu.
Hili ndo linaitwaje hili?
Pila gusa achia twende kwao.
In English?
Gusa achia mpe Prince Mpumelelo Dube awaite kati afungue njia.
Dube. Bwana we. Prince Dube mnaye?
Unataka nini? Oh, hao unataka tunatamba naye.
Unatamba naye.
Unataka nini?
Aliimbwa sana wakasema kwamba uwezo ulishuka.
Na wali sio kumuimba tu, sio kumuimba. Unajua Prince Dube hakushuka uwezo. Ila kiwanja ambacho tulikuwa tunacheza walikuwa wanahamisha magoli.
Kiwanja kipi?
Wanahamisha goli, wanazima taa. Lakini tofauti na hapo kuna kiwanja ambacho Dube hajafunga.
Azamu hiyo.
KMC kafunga. Hapo Lupaso kafunga, Kongo kafunga. Haya, mnataka kiwanja gani Dube akacheze? Kiwanja gani?
Azamu akacheze
Bunju. Au mnataka tukacheze Bunju? Labda wanataka tukacheze Bunju.
kule kule kwa watani zetu.
Azam walikuwa wanahamisha magoli wanazima taa.
Kwa hiyo mnataka mfuate tena Bunju kule kwa watani zenu.
Ndio maana tumehama. Kama itawezekana sisi twende Bunju.
Sasa hivi balaa
Kwa sababu tumeshaona sasa hivi mechi zetu wanatufuatilia. Yaani wanatufuatilia sana mechi zetu. Tumeona na wametangaza sijui wote tunataka tuhame uwanja sijui ni nini, tukamwambia nyinyi tulieni.
Hawahami bwana. Msemaji kasema hami.
Wamesema wahame. Hawame.
Yaani pale ni ubaya ubwela amesema.
Mechi ya kwanza yule Mjerumani kashinda goli ngapi pale KMC? Mechi ya kwanza kashinda goli 2, akashinda goli 3, akashinda 4, akashinda 4, akashinda 5.
4, 5.
Hao wote baki tena kucheza uwanja huo.
Lakini kasema hawahami bwana.
Hawami.
Msemaji kasema ni pale liwalo na liwe.
Na kitu ambacho mimi nilikuwa naomba hata ile dabi tukacheze pale pale KMC. Ile dabi tukacheze pale pale.
Sasa ule
Kama itashindikana KMC tukacheze Bunju.
basi Benjamin Mkapa.
Bunju, Bunju.
Hamtaki. Mnataka Bunju.
Bunju.
Yaani dabi mnaitaka cheze Bunju.
Haya, mama sia. Sisi ndio timu mwenyeji. Sisi ndio timu mwenyeji, tunaamua uwanja wa kuchezea dabi. Nilikuwa naomba BMT na bodi ya ligi NBC. Kama itawezekana mwezi wa 4 tarehe 1 sijui tarehe 13 hii mechi ya dabi tukaicheze Bunju.
Hali mnaonekana kujiamini sana, ni matokeo haya mliyopata au kuna kingine?
Timu, timu, timu mama, timu, timu. Una Dube, una sijui Pacome, una Azizi sijui, una Max Nzengeli yuko benchi. Wao unataka timu ya aina gani sasa?
Lakini anasema Azizi bado kiwango chake, bado uwezo wake bado umeshuka.
Haya, bado nini? Watu wanashindwa kuelewa.
Waeleweshe.
Timu ikiwa inapata matokeo haijalishi mchezaji kacheza hajafunga. Kama timu inapata matokeo lazima tusapoti wachezaji wetu, lazima tuwapiganie wachezaji wetu kwa sababu tunapata matokeo ambayo sisi tunastahili kwa upande wetu. Kwa hiyo mchezaji yote akianza au asipoanza, asipocheza, kama timu inapata matokeo sisi lazima tushukuru kwa sababu focus ya mashabiki ni kupata matokeo. Kwa hiyo kama kuna mtu anakuja na laumu kwamba mchezaji fulani kacheza vibaya, sio kacheza vipi, lazima tumpime akili.
Kwa hiyo nyinyi mlikuwa mnajua kabisa kwamba ipo siku tu mtanyanyuka.
Focus ya kwanza ya Yanga ni matokeo.
Matokeo.
Haijalishi anaanza Ahmed Ally, eti Ahmed Ally ndio nakosea.
Ahmed Ally tena kwenye Yanga.
Haijalishi anaanza Ally Kamwe, haijalishi anaanza Privadinho, haijalishi anaanza Aziz Ki, haijalishi anaanza Pacome, haijalishi anaanza sijui Max Nzengeli.
Nia.
Focus ya kwanza ya mashabiki wa Yanga ni pointi 3.
Pointi 3.
Ndio kitu tunachokiamini. Hata licheze jiwe, kama tunapata pointi 3, sisi mashabiki wa Yanga tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumepata pointi 3, tunaendelea na mechi inayofuata. Daima mbele, nyuma mwiko.
Nyuma mwe.
Yoyote atakayeanza kwetu sisi ni fresh.
Unajiona wapi kwenye michuano hii ya Yanga?
Kabisa, sisi naona finali kabisa ndugu yangu. Sasa kuna mtu akunikamata.
Finali mapema sana. Una alama 4 tu mpaka sasa.
Kitu cha kwanza kwa wana Yanga tunachojiamini, mechi mbili tunacheza wapi? Moja tumesha moja nyumbani.
Moja away.
Tunaanza kuhesabu nyumbani.
Nyumbani sawa.
Tushakusanya pointi 3 na nyumbani za kwanza pointi 3. Walisema sisi tuna pointi ngapi? Moja.
1, 4.
Mwisho wa siku tuna pointi ngapi? Tuliwaambia mkitaka kuona maajabu ya kufuzu, kaeni muangalie Yanga. CAF Champions League hawaangalii namna unavyoanza, wanaangalia unavyomaliza.
Unavyomaliza.
Ushaelewa? Hawaangalii unavyoanza. Hata una pointi milioni ila ukimaliza vibaya tu, umemaliza vibaya.
Umemaliza vibaya.
Kwa hiyo sisi tumeanza na pointi 1, tukaja kuhesabu tena pointi ngapi hizi sasa hivi?
4.
3, 4. CAF wanaangalia namna unavyomaliza.
Kwa tafsiri hiyo ni kwamba unajihakikishia kumfunga Al Hilal pamoja na MC Alger.
Sasa wewe unavyoona Al Hilal na kikosi cha kumsumbua Yanga kweli.
Aliwafunga lakini hapa.
Katufunga sawa.
Aliwafunga hapa.
Sisi hatujapinga Al Hilal katoka.
Mnakwenda kukutana Ibenge kwa mara nyingine.
Al Hilal kwenye kundi hili yeye ndo tayari kashafuzu. Sisi tuliobaki sisi ndo Yanga tunakusanya pointi.
MC Alger
SM naye timu bwana na wewe. Wala hata cheze 20, wale hata wacheze 22.
Kama watatua kwenye airport ya Mama Samia, hii Julius Nyerere, Terminal 3, labda wasije Benjamin Mkapa.
Labda wasikanyage kwenye ardhi.
Labda wasikanyage Benjamin Mkapa.
Wakikanyaga
Tuliwaambia hata hawa TP Mazembe, tuliwaambia baada ya mechi tutawaita TP Wazembe.
TP Wazembe.
TP Wazembe.
Leo hiyo.
TP Wazembe walitufanyia fujo nyumbani kwao, tukawaambiaje sisi hatuwezi kuwafanyia fujo. Sisi ndio walipo kwenye ndani ya dakika 90. Si umeona kilichotokea? Ni TP Wazembe.
Nimeona TP Wazembe.
Kama unajua football, kama unajua nini maana mpira fair play, huwezi kuwafanyia fujo mashabiki. Tumewajibu kwa vitendo, tumechukua pointi 3. Wanataka marudiano.
So kinachofuata Al Hilal.
MC Aja wanakuja hapa kwa Mama Samia, mama kati ya bilioni 31 hapa kwenye Benjamin Mkapa kwa ajili ya ukarabati uwanja.
Wanakuja hapa.
Na mara ya kwanza kwa mwaka huu toka uingie, sisi Yanga Afrika ndo tumezindua uwanja. Wanakuja MC Alger, pointi 3 wanaziacha hapa na magoli 4.
Tumezindua uwanja kivipi?
Si mwaka mpya.
Si mwaka mpya?
Ah, mwaka mpya. Nikajua kwa idadi ya magoli.
Timu ya kwanza kucheza hapa nani?
Nikajua kwa idadi ya magoli.
Timu ya kwanza kucheza hapa nani?
Klabu bingwa si Yanga?
Yeye ndio klabu bingwa, ndio kombe linalojulikana. Achana na makombe ya sheria, achana na makombe ya kanuni.
Si ulicheza lakini
Sisi ndo mabingwa. Tumecheza mwaka gani? Mbona mwaka gani mimi nimecheza huko jamani? Tumswalie mtume wewe.
kombe kucheza si kucheza mwaka.
Mwaka gani nimecheza? Leo tarehe 4 nimecheza mwaka gani?
Umecheza.
Wewe. Huu mwaka mpya leo tarehe 4. Nimecheza lini? Nimecheza lini?
Sawa Yanga.
Tupo klabu bingwa huku ndo kwa wanaume ni mabingwa tu wanapatikana huku.
Klabu bingwa. Sawa sawa.
Kama hao wengine wacheze na Kosti huko, wacheze sijui na kombe isiyojulikana, kombe la sheria, kombe la kanuni. Tupo kwa mabingwa. Yoyote atakaye kuja hapa tunampiga pelesu pelesu, tunampiga kama ameiba mboga ya familia. Tunamsubiria MC Alger, tunaenda kwao kumpiga yule Al Hilal. Kwao.
Alia.
Kwao.
Alia. Sijasikia hapo Alia.
Sawa sawa. Bana, mimi ni kushukuru sana ALLY YANGA, endelea kuenjoy pira la Buza.
Ngoja ongea na Sports League mwenzio. Ongea na Sports League mwenzio.
Una lolote la kuzungumza?
Lolote lipo.
Bwana, lolote la kuzungumza. Sisi kwanza tunawashukuru wachezaji, benchi la ufundi. Jamani, tuna furaha hata tuwezi kuelezea furaha tulionayo.
Sawa sawa, unafurahisha furaha yako na kitu gani? Yanga unafurahisha na kitu gani? Nakupa raha kama kitu gani?
Yaani hata mpenzi hawezi kukupa raha kama Yanga bana.
Mpenzi?
Hawezi kukupa raha kama Yanga.
Wewe una mpenzi?
Sina mpenzi na sitaki mpenzi.
Ndio una enjoy boli la Yanga.
Yeah.
Sio kweli?